Imani ni zaidi ya hisia.
Faith is more than emotions.
You cannot mix faith with your emotions.
Huwezi kuchanganya imani na hisia zako.
Unanielewa ninachosema?
Do you understand?
Number two, faith is above over ambitions.
Second, imani ni zaidi ya matamanio.
Kuna hisia alafu kuna over ambitions.
There is
Yaani kuna viwatu vinafikiri vina imani kumbe vina over ambitions.
some people think they have faith, lakini kumbe wana matamanio.
Mimi
I
nitakuwa hivi tu.
become so and so.
Leo anasema hivyo, kesho anageuza.
Today they say this, tomorrow they say another thing.
Mimi hata nisipokuwa vile,
Even if I don't become that, even if I become this one, it's enough.
hata nikiwa hivi natosha. Hey, madam, what's wrong?
Madam, shida iko wapi?
Mimi nikiolewa ni Bwana,
When I am married,
nisipoolewa ni Bwana pia.
if I'm married, is the Lord. If I don't marry, that's again.
Nikibarikiwa ni Bwana, nisipobarikiwa ni Bwana pia.
If I'm blessed, is the Lord. If I'm not blessed, is the Lord else.
Madam, you over ambition.
Hapo kwa kweli una matamanio.
Ukiona umewahi kuweka standard fulani,
When you had you set a standard and then decrease that standard, that is not faith.
alafu kaanza kuzishusha standard, hiyo sio imani. Hiyo ni over ambitions.
That is matamanio.
Yaani ni matamanio ambayo hata huko duniani hapo mwenye imani anakanyagia alipokanyagia.
Those are the expectations in the world. A man of faith step on where he steps in.
Umenielewa? Because faith is a commitment until it becomes to reality.
Kwa sababu imani ni commitment mpaka inatokea.
You are committed to something, believing it until you see it right.
Umejiweka katika kitu fulani, unaamini mpaka kitokee.
Siku moja nilikuwa na apostle,
One day I was with the apostle.
tunaanza maisha.
We were starting the life.
Usiku nikawa naingia kwenye ya magari,
At night I was surfing the network with the cars.
nikaiona Alphard, gari ya kwanza hiyo.
I saw Alfred.
Ule usiku nikamwambia, hii gari Mungu ameshanipa,
That night I told him, God has given me this car.
sina hata 100.
I had no kobo.
Na yeye anaaminiki, nikimwambia anaamini.
He always believes when I say so.
Na mimi napenda watu ambao tukiongea lugha moja tunaelewana.
I love people with whom I talk one language.
So nasema hivyo unaamini vyako.
Not I say this, believe what I believe.
Amini ninavyoamini. Yaani ukiwa mtendakazi amini tunachosema.
If I work, I believe what we say.
Ndio maana kuna saa zingine nilikuwa naambia hata viongozi hawa, nikawaambia wakati huu tunapambana na redio, tunapambana na nini, tunapambana na nini.
There's sometimes I was telling the elders of the church, when we are fighting the radio with what,
Halafu niwaite kikao niwaambie samahani, nataka tupanue kanisa.
and I bring them and I tell them, let's just expand the church.
Mtanielewa. Wewe ukiamka asubuhi utakuta greda limeanza kazi.
When we wake up in the morning, we see the bulldozer doing it.
Wala usiniite kikao, mimi ndo mbeba maono.
Don't get me in the meeting. I am the carrier of the vision.
Wakashangaa ili kanisa limepanuliwa kwenda kule.
They are surprised. There was an extension going that side.
Sasa hivi naongelea mpanuko wa kwenda hivi.
Now I'm talking about leftward extension.
Kwa hiyo usiwaze.
So don't think.
We amini tunavyoamini sisi.
Just believe what you believe.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Na mimi nikishakuona unanidoubt doubt, wewe sio rafiki yangu.
And when you doubt me, you're not my friend.
Maana sitaki kufutwa mguu.
I don't like to be pulled back.
Nataka niende sawa na Bwana anavyoenda.
I want to move according to God's movement.
Ilikuwa hiyo usiku tumeongea.
That was the night we talked about it.
Asubuhi mchana kabla ya saa 11
In the morning, in the afternoon, before 5 p.m.,
mama mmoja akaja nikamuombea.
A one woman came and I prayed for her.
Mimi natoka na pikipiki kule Msewe na kuja hapa Goba.
I came to Goba with a motorbike all the way from Sewe.
Kamuombea. Alafu nikamwambia Bwana naenda kukushangaza.
And I prayed for that woman. I told the woman, God's going to surprise you.
Usiku akaniambia mtumishi wa Mungu nataka nitoe sadaka yangu.
At the night, he said, Minister of God, I want to give my offering.
Nikamwambia unaweza ukatuma kwenye hii hela, kwenye hii line mama, Mungu akubariki sana.
I said, you can send through this church line.
Akaniambia hapana, naomba account ya benki.
She said, no, I want the bank account.
Tukamtumia ile account yenye 120,000.
We sent her that account with only 120,000 shillings.
Usiku ule ule aliweka milioni 21.
That same night, she deposited 21 million shillings.
Listen. Listen.
Sikiliza.
Akaniambia hivi, Mungu ameniambia
She said, God told me,
ununue gari unayotaka.
buy the car of your choice.
Listen.
Sikiliza.
Ni usiku wake huo huo nimetoka kusema hii gari Mungu amenipa.
The same night I said, God has given me the car.
If you cannot see it, it will never be yours.
Kama huwezi kuona, haitakuwa yako
Until you see, you can possess.
mpaka utakapoona unaweza ukamiliki.
There is no possessions until you see it.
Hakuna umiliki mpaka uone.
There is a difference between emotions and faith.
Kuna tofauti Kati ya misimko na imani.
And many Pentecostals, they have emotions and they think they have faith.
Na Wapentekoste wengi wana misimko, wanafikiri kwamba ni imani.
Then there is a difference between over ambitions and faith.
Kisha kuna tofauti kati ya matamanio na imani.
And many Pentecostals, they are over ambition.
Na Wapentekoste wengi wana matamanio zaidi.